Anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, la talbasu thauban, msivae nguo masahu warasun, iliyoingia warasu. Tulisema warasu ni mmea fulani ambao una harufu nzuri, labda kama kwetu vile na masumini, sawa eh? Kwa hiyo uliingia maua ya mti unaitwa warasu, ambao yana harufu nzuri. Msivae manguo thauban masahu warasu, ambayo imetiwa hiyo warasu, maua yenye manukato, au zafarani, au nguo iliyotiwa zafarani, ila isipokuwa an yakuna ghasilan, isipokuwa kama itakoshwa, ishakoshwa ikatoka harufu basi. Yani anamaanisha fil ihrami, katika kuhirimia hija mtu asivae nguo hizo. Hadithi rawahu Ibn Abdul Barri, imepokea na Ibn Abdul Barri wa Tahawi na Imam Tahawi. Wa yukrahu, na pia ni makuruhu, labsuhu, kuvaa nguo hiyo iliyotiwa rangi au manukato, liman kana qudwatan lighairihi, kwa yule ambaye yeye ni kigezo kwa mwingine. Wa yukrahu, na pia ni makuruhu, libsuhu, kuivaa nguo hiyo iliyotiwa manukato au iliyotiwa warasi hizo au zafarani, liman, kwa mtu ambaye kana qudwatan lighairihi, ambaye ni kigezo kwa mwingine, yani viongozi kwa ufupi. Ambaye wewe ni kiongozi, basi hutakiwi kuvaa kitu kama hicho, hata kama sawa imekoshwa ndio haina harufu, si ndio? Kiongozi ni makuruhu kuvaa, ambaye watu wanakufata wewe ni kudwa. Kwa nini? Lialla yakuna wasila, ili lisije likawa hilo ndiyo wasila, ndiyo njia, li an yalbasa alawamu, kuvaa wale wasiojua kitu, ma yaharuma, kuja kuvaa kitu ambacho kinawaharamikia, kwa kuona kwamba mbona fulani kavaa naye shekhe. Wasiojua watakuja kuona kwamba ni sheria. Kwa hiyo inaonekana kuna baadhi ya mambo wale ambao ni kudwa hawatakiwi kufanya hata kama ni halali yalikuwa, kwa sababu watu wasije wakaona kwamba ile ndio nini sheria. Lialla yakuna wasila, ili isije ikawa jambo hilo ndiyo njia, li an yalbasa alawamu, kuja kuvaa wale wajinga wajinga, ma yaharumu, kinachowaharamikia kwa kujigeza tu kwamba fulani kiongozi wetu kavaa. Wa huwa almutayyib, ndio wakati amevaa kitu kilichokuwa kimetiwa manukato. Lima rawahu Malik, kwa ushahidi wa uliopokewa na Imam Maliki an Nafi'i, kutoka kwa shekhe wake Nafi'i, annahu, kwamba hakika bwana Nafi'i samia Aslama, alimsikia bwana Aslama, ambaye Aslama huyu maula Umar ibn Khattabi, ni mwachwa huru wa Sayyidina Umar ibn Khattabi. Yuhadithu Abdallah, alimsikia huyu akimuhadithia Abdallah bin Umar, akimuhadithia Abdallah bin Umar akimwambia hivi, anna Umar ibn Khattabi, hakika baba yako Umar bin Khattabi, raa ala Talhati, aliona kwa bwana Talha bin Ubaidillahi, huyo mtoto Ubaidillah, thauban, alimuona amevaa nguo masbugha, imepakwa rangi, wa huwa muhrimun, hali ya kuwa amehirimia. Fakala Umar, Umar akasema kumwambia Talha, akasema kumwambia Talha bin Ubaidillah, aliambiwa na Sayyidina Umar, ma hadha thaubu almasbughu ya Talha, ni nguo gani hii iliyopakwa rangi Talha unavaa? Fakala Talha, Talha akasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, innama huwa madarun, hii haijapakwa rangi, huu ni udongo, umeingia udongo hii nguo yangu mimi. Fakala Umar, Umar akasema, innakum ayuha rahat, hakika nyinyi kikundi nyie, aimma, nyinyi ni viongozi, yuktadi bikum nnasu, wanajigeza kwenu watu, yani wanakufuateni watu, wanakuigeni. Kwa falau anna rajulan jahila, kama kutakuwa na mtu jahil jahili hivi, raa hadha thauba, akaona nguo hii we kiongozi wake kudua wake umevaa, laqala, atasema inna Talha, hakika Talha bin Ubaidillahi, mtoto Abda Ubaidillah, kana yalbasu thiyaba almusabbagha, alikuwa pia akivaa manguo yenye pakwa rangi fil ihram, kwenye ihram. Wewe wanaambia nini? Itakuwa hoja hiyo, mtu atakuwa anatatua hoja, wewe unanikataza bwana, Talha kavaa, wewe na Talha nani? Kwa hiyo jitahidini nyinyi msivae vitu kama hivi. Fala talbisu ayuha rahat, kwa hiyo msivae enyi kikundi nyinyi cha watu nyie, shay'an, chochote, min hadhihi thiyabi almusabbagha, miongoni mwa nguo hizi zilizopakwa rangi, msivae nyinyi. Wa amma wad'u tayyibu fi matbukhi, ama kutia manukato kwenye chakula, kutia manukato kwenye chakula, pengine unapika katia viungo vile vinanukia nukia, tupo jamani, fil matbukhi au mashrubi, au kwenye vinywaji, pengine umetia kwenye vinywaji, pengine umetia mawaridi na kadhalika, bihaithu, katika hali ambayo lam yabqa lahu ta'amu, havibakishi ladha, wala launun, wala hakutabakia rangi, wala rihun, wala harufu. Idha tanawalahu almuhrim, pale atakapokula huyo muhrimia, fala fidyata alaihi, basi hakuna fidia juu ya mtu huyo. Yani umekula chakula au umepika chakula ukakitia vitu vya kunukia kiasi ambacho wewe utakapokula ile harufu haifanyeje, haibakii kwenye kinywa chako, basi hakuna fidia, fala fidyata alaihi. Lakini wa in bakiyat raihatuhu, ikiwa harufu yake itakuwa imebaki mpaka ukila na wewe wanukia harufu, hapo wajabatil fidyatu biaklihi, itawajibika kutoa fidia kwa kula chakula hicho, inda Shafiia, lakini kwa upande wa watu wa Kishafii. Wakala Ahnaf, na wakasema watu wa Hanaf, la fidyata alayhi, Kihanaf asema hakuna fidia. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu lam yaksudu bihi, hakukusudia huyo aliyekula chakula hicho chenye manukato, hakukusudia tarafufu bitayibi, kustarehe na kujiona kwa sababu ya manukato. Hakukusudia kujiona kwa manukato, kujitia kule manukato kwa manukie na hivi, hakukusudia hivyo. Yeye kakusudia kula chakula kuondoa njaa yake basi. Kwa hiyo kihanafi hamna fidia, kishafi utatoa fidia. Jambo la 10 ambalo halifai kufanywa na muhrim, ataarudhu lisaidi, kujihusisha na mawindo, kuwinda. Ataarudhu lisaidi, kujihusisha na mawindaji. Kama ushahirimia hija, basi hautakiwi kuwinda hivi vya nchi kavu, lakini vya baharini unaweza ukawinda. Na baharini haitwi kuwinda, tunaita kuvua, au sio? Anasema yajuzu lilmuhrimi, inafaa kwa aliyehirimia hija an yusida, kuvua saidul bahari, lakini uvuvi wa baharini. Kwa baharini neno lile lile saidi, lakini kwa baharini tutaita sio kuwinda, pia ni kuwinda nako, si unatafuta bwana, lakini Kiswahili tusema kuvua. Kuvua baharini basi inahalalika, ni halali hata kama mtu amehirimia hija. Kwa hiyo ikisema kwamba alihirimia hatakiwi saidi kwa maana ya nchi kavu, vile vinyama vya nchi kavu havitakiwi kuwinda. Anasema yajuzu lilmuhrimi, ni halali, inafaa kwa muhrim an yasida, kuvua saida albahari, uvuvi wa baharini, wa an yataaradha lahu, na kujihusisha na mavuvi inafaa, wa an yushira ilai, na kuashiria wenzake, bana ukenda sijui pale Chumbe pale kwa hivi kidogo pale samaki wapo, akawaishiria watu, kuwaonyeshia watu wapatikana samaki, inafaa kwa muhrim. Wa an yakula minhu, na kula pia hivyo alivyovivua au hivyo alivyowaashiria watu, nendeni mkavue, anafaa kula. Wa annahu, na hakika yahrumu alaihi, inamuharamikia muhrim At-ta'arrudu, kujihusisha, lisaidi lbarri, na mawindo ya nchi kavu. Huku nchi kavu, kuwinda vya nchi kavu ndivyo vilivyoharamishwa kwake. Tena haifai bilkatli, kwa kuua, hatakiwi kuua wale wanyama wa nchi kavu, au dhabhi, au kuchinja hatakiwi, au isharat ile, hata kuashiria. Sio kasema mimi sitakiwi kuwinda, wawindaji wapo, ukawaashiria nendeni pale wapo, ni haramu hivyo, sio kafanya. Au isharat ilayhi, wa in kana mar'iyan, hata ikiwa ni kwa kuonyesha haitakiwi. Hata kwa kuonyesha, unamwonyesha mtu kule pale, simuonyeshe. Au dalalata alaihi, au kumpa dalili, bana, ukienda pahali fulani utakuta mti huo, basi kuna njia imepita hivi, pita kushoto, hapo utawakuta hapo. Mfano ukaonyesha dalili kwamba wapi wanyama wapatikana, haitakiwi kwa nchi kavu. Lakini wa in kana mar'iyan, hata ikiwa ni kwa kuonyeshea, au dalalata alaihi, au kuwapa watu dalili wapi wanapata. In kana ghaira mar'iyun, ikiwa wale wanyama si wenye kuonekanwa, ukamuonyesha mtu yule pale, sawa. Au tanfiruhu, au kumuinga, haitakiwi. Tanfiruhu, kumuinga, pengine wawindaji wamewinda huko wakafukuza, wewe umemuona kaingia kwenye kichaka fulani pale, sawa. Ukasema hapa bwana, nikiwaonyesha nimeharamishwa. Kwa bwana kaingia pale, si ndio? Ukenda ukamuingainga hivi akatoka, ili atoke pale watu wafanyeje? Wamuinde, haitakiwi. Wa annahu, na hakika yahrumu alayhi ifsadu baidhul hayawan albarri, pia inaharamika kwa muhrim ifsadu baidhi, kuharibu yai alhayawani albarri, ya wanyama wa nchi kavu. Nyama wa nchi kavu kataga sehemu, ukenda ukachukua mayai yake, haitakiwi, pia ni haramu. Kama yahrumu alaihi bayuhu, kama ambavyo inaharamika kuyauza pia, si kwenda kuyaharibu tu, hata kuyauza, chukua ukamuuzia mtu, haitakiwi. Washarahu, au kununua pia. Wa halbu labanihi, na kukamua maziwa ya wale wanyama wa bari wa nchi kavu, muhrim hatakiwi. Adalilu ala hadha, dalili ya haya yote, kaulullahi taala, ni kauli ya Allah mtukufu isemayo, uhilla lakum saidul bahari, imehalalishwa kwenu kuvua baharini, wa taamuhu, na vyakula vyake, kwa maanake wanyama wake, mataan lakum, ni starehe kwenu, walisayara, na wasafiri. Lakini wahurima alaikum, na imeharamishwa kwenu saidul barri, kuwinda nchi kavu, ma dumtum huruma, pale mtakapokuwa mmehirimia. Wattaqu, sawa, bila shaka wattaqullaha, mcheni Allah.